Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli hii. Karibuni katika mwendelezo wa simulizi inayoitwa Mume Wangu Mtalaka, ambayo ilikuwa inasimuliwa kwetu na mwanamke aliyepewa talaka na mume wake ambaye alikuwa ni tajiri sana, anaitwa Valentina. Basi tuweze kuendelea. Tuone katika episode iliyopita, Dennis ambaye ndio mume wa Valentina, aliyekuwa mume wa Valentina, alianza kuhisi ya kwamba mama yake anahusika katika uharibifu uliotokea kwa mke wake, na kitu ambacho kilimfanya aweze kuhisi ni kwa sababu mama alianza kutamani simu yake badala ya kuwa na simu yake. Alianza kuichukua simu yake akidhani, akisema ya kwamba anapenda simu ya Dennis kuliko simu yake. Basi tuendelee tuweze kuona ni nini kiliendelea. Basi niligundua ya kwamba mama yangu anahusika na yoyote yaliyotokea katika maisha yangu, katika kutokea kwa talaka kwa mimi na mke wangu, kwa sababu ujumbe aliokuwa ananitumia Allen hujawahi kunifikia hata mara moja. Maana yake simu yangu alikuwa anaicontrol mama yangu. Alikuwa akiona ujumbe zote na alikuwa labda hakizifuta. Kwa hivyo mimi sikujua kitu chochote ambacho kinaendelea. Na ndipo nimehisi kwamba mama yangu ndo anahusika na kila kitu. Nilimuuliza Allen, ni kwa nini hujawahi kuniambia? Baadaye akanipa tena majibu yale yale ya kwamba alituma ujumbe. Basi nilimuuliza Allen, sasa Valentina aliendelea vipi baada ya hii ajali ya moto kutokea? Allen alinijibu, baada ya kutoka hospitali aliondoka na kwenda katika mji mwingine kwa sababu hakutakiwa kuishi katika huu mji. Nilimuuliza Allen, ni kwa nini aliondoka? Si alikuwa na apartment yake pamoja na gari yake? Kwa nini aliondoka? Au alipata mpenzi mpya wakaamua kuishi wote? Lakini Allen aliniambia hapana. Aina ya talaka iliyokuwa imefanyika na mtu aliyekuwa ameandaa hiyo talaka aliandika kwamba kila kitu ambacho alikuwa nacho Valentina katika ndoa yenu kinabaki kwa mume wake ambaye ni wewe. Kwa hivyo hakuondoka na kitu chochote na hakubaki na kitu chochote. Nilisikitika sana kusikia yale maneno, nikasema haiwezekani. Mimi nilikutana naye akiwa kwenye apartment pamoja na gari yake. Kwa nini ilikuwa hivyo? Huyo mtu amemfanyia unyama sana. Mimi sijawahi kujua hicho kitu kabisa. Hivyo vitu alikuwa navyo kabla hatujakutana na kabla hata hatujaoana. Kwa hivyo vilikuwa ni mali yake. Ameniumiza sana huyu mtu yoyote ambaye atakuwa amefanya hiyo sheria katika mkataba wetu wa kuachana. Niliumia sana. Nilimwambia Allen aweze kuondoa gari, tukaenda moja kwa moja kuelekea sehemu ambapo anaishi mama yangu. Huku njiani nikiwa nawaza, nimemuumiza sana mke wangu Valentina. Alikuwa ni kipenzi changu. Japo nilimpenda sana mama yangu kwa moyo wangu wote, lakini Valentina alikuwa ni kipenzi wangu wa pili. Lakini mama amefanya kila kitu ambacho alitaka yeye ili mimi na Valentina tuweze kuachana. Sikujua kabisa kama ilikuwa ni mipango ya mama. Alipanga kila kitu ili niweze kuona kwamba Valentina alikuwa ananicheat katika mahusiano yetu na katika ndoa yetu, na kitu ambacho hakikuwa si kweli. Akili yangu ilimfanya nimwamini sana mama kwa upofu. Nilikosea sana kumwamini mama kila kitu ambacho aliniambia. Ni kweli nilimpenda sana mama, lakini huu unyama alionifanyia ni unyama mkubwa sana. Amenitenganisha mimi na ndoa yangu, amenitenganisha mimi na kipenzi wa maisha yangu ambaye ni Valentina. Basi nilimwambia Allen aweze kuondoa gari tuweze kuelekea moja kwa moja sehemu ambapo anaishi mama. Nilimwambia Allen nieleze kila kitu kilichotokea kipindi ambacho sikuwepo. Ndipo Allen aliponiambia Valentina alipotoka alilipiwa kila kitu hospitali. Nilimsaidia kumlipia bili zote za hospitali kama ulivyokuwa unaniahidi zamani, kama ulivyokuwa unanituma zamani. Na baada ya hapo aliondoka kuelekea sehemu ambayo aliona ataweza kuishi. Basi nilimshukuru sana Allen, nikamwambia nashukuru kwa kuwa umenisaidia kukava vitu ambavyo vilitokea kipindi ambacho mimi sipo. Japo nilisahau kukuambia kwamba baada ya kuachana mimi na Valentina usingekuwa unastahili kuendelea kumsaidia tena. Ila kwa yaliyotokea umefanya jambo nzuri sana. Nashukuru sana kwa kuwa umenisaidia. Allen aliniambia asante. Basi nilimuuliza Allen, nadhani utakuwa unamfahamu mtu ambaye amehusika na kufanya hiyo talaka ya namna hiyo na aliyefanya maovu yote haya kwa Valentina. Allen alitikisa kichwa ya kuonyesha kwamba anajua. Akaniambia kwamba ni mtu ambaye yupo karibu yako sana. Nikamwambia ni mama yangu, si ndio? Alitikisa kichwa ya kuonyesha kwamba ni ndio. Basi niliendelea kuumia kwamba sikuamini kabisa kama ni kweli ilikuwa ni mama yangu. Basi tukiwa njiani kuelekea anapoishi mama, aliendelea kuniambia kwamba yule mwanasheria ambaye alileta makaratasi ya talaka alijua kila kitu ambacho mama yangu alikuwa anakifanya. Kwa hivyo alikuwa ameshaandaa taratibu zote za kumpata Valentina alipo na kumfuatilia ili mimi nitakaporudi aweze kunipa taarifa kamili, kwa sababu alishajua kwamba mama kitu alichokuwa anafanya alikuwa anafanya kitu kiovu.
Basi nilimwambia Allen aweze kutuma watu wake waweze kuanza kumtafuta Valentina alipo. Na tukiwa tu kwenye gari akaniambia tayari ameshatuma watu wakiwa wanamtafuta Valentina ili waweze kujua ni sehemu gani anapoishi. Basi tulifika moja kwa moja katika nyumba ya mama. Kama kawaida mamangu anapenda sherehe sana. Nilikuta ameandaa sherehe kubwa sana, amealika watu kibao na marafiki zake. Sherehe ya kifahari. Kwa sababu sisi tulikuwa ni watu ambao tuna pesa sana. Niliingia moja kwa moja nikimtafuta huku na huku, nikaingia jikoni, sebleni, chumbani, lakini sikumuona. Ghafla kabla sijajua alipo, alikuja babangu wa kambo. Na kwa sababu babangu kipindi hiki hakuwepo katika picha, hakuwepo kabisa. Niliishi tu mimi pamoja na mama. Alitaka kunizuia lakini nilishagundua wapi mama alipo. Nilizunguka nyuma ya nyumba nikakuta mama amejikalisha katika bustani iliyomwaga maua mengi, ameketi akiwa anasoma kitu. Sikujua ni kitu gani. Nilifika na kuona, nikahisi ni kitu gani ambacho anasoma, lakini kuona tu yale maneno ya kwamba nimefanikiwa kumtoa katika ndoa yake. Nimefanikiwa kumfukuza Valentina. Nilistaajabu sana. Mama aliponiona wala hakushtuka. Nikamwambia mama, aya, naomba uniambie kila kitu. Ni kwa nini umenifanyia hivyo? Mamangu hakuamini kama mimi nilikuwa nimefika pale kwa muda ule. Alishika kinywa chake kwa mshangao akiwa ananiangalia, akaanza kuongea kwa kigugumizi. Unamaanisha nini? Nilimuuliza tena kwa sauti ya ukali sana. Nilikuwa nimepatwa na hasira kubwa sana. Hasira ambayo ilimfanya niongee sana kwa kuropoka, maneno makali sana. Nimwambia, kwa hiyo uliamua kuniachanisha mimi na mke wangu, si ndio? Ni kwa nini umenifanyia yote hayo? Wewe ni mama yangu, nilikupenda sana na sikuamini kabisa kama siku moja wewe utaweza kunitenganisha mimi pamoja na mke wangu. Akaanza kuniongelesha maneno ambayo kiasi cha kwamba hajali kile kitu ambacho namwambia. Akaniambia, ina maana unamchagua yeye juu yangu? Mimi ni mama yako na nitaendelea kuwa mama yako. Alikuwa mkali kiasi kwamba hajafanya kitu chochote kiovu. Basi niliendelea kumwambia maneno makali, nikamwambia vyote hivyo ulivyovifanya na kisha utavirudisha, utavirudisha na utavirudisha nyuma. Kivipi sijui. Niliendelea kuongea kwa ukali, nikatoka nje kwa hasira. Akawa ananifuata, ananikimbilia. Niliingia katika gari na kuanza kuendesha. Lakini mama aliendelea kunifuata akiniambia, usisubutu kufanya hivyo. Mbona kuna wanawake wengi tu, nitakutafutia mwanamke mwingine mzuri kuliko yule. Lakini mimi sikumsikiliza, niliondoa gari moja kwa moja. Kwa hiyo pale tulikuwa tumeagana tu kwa hasira, sikumwambia naelekea wapi. Ghafla nilimwona mama akiwa amedondoka chini katika kioo cha gari. Kwa nyuma nilimwona amedondoka chini. Nilishuka kwenye gari haraka. Kitu nilichoona, nilimwona mama amelala chini akiwa hapumui. Kwa hivyo maongezi yangu na mama yalikuwa ni yale ambayo niligombana naye kuhusu mke wangu, kuhusu yeye kuniachisha na mke wangu. Na mtu alikuwa amemgonga aliondoka moja kwa moja, sikujua ni nani. Gari iliyokuwa imemgonga iliondoka na mama alionekana alikuwa amekunywa. Kwa hivyo alikuwa ananikimbiza kwa nyuma kwa hasira na huku akiwa amelewa. Kwa hivyo siku ya kupotea kwa mama yangu, kufa kwa mama yangu ilitokea kwa namna ya ajabu sana. Sikuwahi kuongea tena na mama maneno mazuri zaidi ya maneno ambayo niliongea kwa ukali kipindi ambacho namlalamikia kuhusu mke wangu. Nilianza tena kuumia moyoni, ni kwa nini kile kitendo kimetokea. Kimetokea kitendo ambacho ni kibaya sana kwangu. Mama ambaye nilimpenda sana, japo amenifanyia mambo maovu sana, atabaki kuwa ni mama yangu. Na sikustahili, sikupenda au afe katika hali ile, afe katika kipindi ambacho tumekuwa tumegombana. Niliumia sana. Basi tulifanya harakati za mazishi. Marafiki zake walikuja wengi sana. Alikuwa ni marafiki na watu wengi mashuhuri. Walikuja tu na kuaga na kuondoka. Baada ya maziko kuisha, kila mtu aliondoka. Hakuna mtu mwingine aliwahi kuja tena katika ile nyumba kuja kuangalia sisi tunaendelea vipi. Nilishangaa sana ni marafiki wa aina gani ambao mama yangu alikuwa nao. Kipindi yupo hai alikuwa anarusha masherehe makubwa sana, walikuja wengi sana, lakini siku ya msiba waliondoka kama sio wao. Yaani waliondoka, sikutegemea kabisa kama ni watu ambao walikuwa tu wanapenda kwa sababu wanampenda kwa sababu ya pesa zake, lakini baada ya yeye kuondoka hakuwa tena na umuhimu wao kuja tena katika ile familia. Kwa hiyo msiba wa mamangu ukawa umeisha kwa staili hiyo. Kuna maneno ambayo niliyakumbuka aliyoniambia mama kwa hasira. Nilipomuuliza ni kwa nini aliamua kunitenganisha mimi na Valentina, aliniambia yule mwanamke ni mbaya sana, alichukua kila kitu kutoka kwako, alichukua pesa zako pamoja na mapenzi yangu kwako, alininyang'anya wewe. Mimi sikuwa nimebaki mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana niliamua kuwatenganisha. Niliumia sana kusikia maneno akiwa ananiambia mama yangu. Nikamwambia wewe ni mama yangu tu, hata iweje, hukustahili kumfanyia hivyo. Tena baada ya hata kupeana talaka uliendelea kumtesa, ni kwa nini? Ni kwa nini ulimfanyia hivyo?
Cha kushangaza, mama alinipa majibu ya ajabu sana. Wanawake wazuri wapo wengi sana na ni rahisi tu kuwapata. Kwa hivyo ndio majibu ambayo aliweza kunipa mama yangu. Ndio kitu ambacho kilimfanya aweze kunitenganisha mimi pamoja na Valentina kwa kumtafutia kesi ambayo hakustahili kabisa. Alimtuhumu kwa kuwa alichepuka ndani ya ndoa na alinionyesha evidence ya kwamba mke wangu alikuwa anachepuka na alikuwa hayuko, sio mwanamke mzuri kwangu. Vitu ambavyo havikuwa ni kweli kabisa. Vyote hivyo alifanya hivyo kwa sababu alimchukia sana Valentina. Na Allen aliniambia kipindi mara ya kwanza kabisa ulivyomtambulisha Valentina kwa mama yako, niliona kabisa ishara kwamba mama yako hakumpenda. Nilimwambia Allen, niliona ya kwamba Valentina ndo hakumpenda mama yangu, lakini sikujali kwa sababu haikuwa issue kubwa sana. Lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua kwamba imekuja kuniletea shida katika maisha yangu. Ila Allen aliniambia sio kweli. Niliona kabisa mama yako hakufurahia kabisa ulivyomtambulisha Valentina kwamba ndo atakayekuwa mke wako. Na ndo maana vyanzo vyote vilivyotokea sasa hivi vilitokana na siku ile ya kwanza ulivyomtambulisha. Hakupenda kabisa kuanzia siku ya kwanza. Basi niliondoka pale baada ya msiba kumalizika kabisa, tukaanza safari ya kuanza kumtafuta Valentina alipo. Nilimuuliza Allen, tunaweza kumpata wapi Valentina? Allen aliniambia tumeshampata, nimeshatuma vijana wangu tayari, wameshamtraki, wanajua alipo. Basi tuliondoka moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumtafuta Valentina ili niweze kuonana naye tena. Mtu mwingine ambaye alikuwa katika hii alikuwa ni yule mwanasheria ambaye alishirikiana na mama yangu katika kufanya mimi na mke wangu tuweze kuachana. Lakini huyu mwanasheria alifanya kila kitu alichoambiwa na mama yangu bila kupenda, kwa sababu mama yangu alimtishia kuhusu mtoto wake. Alikuwa na mtoto ambaye anaumwa kansa. Kwa hivyo alimwambia mtoto wako hatapata matibabu kama hutofanya kila kitu ambacho ninachokuambia. Kwa hivyo yule mwanasheria alifanya kila kitu bila kupenda. Mwisho wa siku yule mwanasheria alikuja na kuniomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilifanyika. Nilimwambia mimi ndo ningetakiwa nikuombe msamaha, haikuwa kosa lako. Mama yangu ndio aliyekulazimisha kufanya yote hayo, kwa sababu wewe ulimpenda mwanao na ndio maana ulimfanyia kila kitu. Na pia alikatazwa kabisa kusafiri, alimzuia kusafiri nje ya nchi ili asiweze kufanya kinyume na ambacho anachomtaka. Kwa hivyo vitu vyote alivyomwambia mama yangu kufanya alifanya. Lakini nilichomshukuru mwanasheria aliniambia kwamba zile karatasi za talaka hazikuwasilishwa mahakamani, na ule mkataba ambao ulisainishwa kwamba kila kitu alichokuwa nacho Valentina kitaondoka, hakitakuwa tena chake, alishauchoma, haupo tena huo mkataba. Basi nilimshukuru huyu mwanasheria na aliniambia atazileta zile karatasi ili niweze kuzichoma. Basi tuliendelea katika harakati za kwenda kumtafuta Valentina alipo. Basi tulipanda ndege yangu ya private kwenda katika huo mji mwingine ambao alisadikika aliishi Valentina. Tulipofika tulitua na tukaingia katika gari ya kifahari. Ule mji ulikuwa ni mji mdogo, kila mtu alinishangaa na gari yangu ya kifahari kwa sababu ni mji ambao hakukuwa na watu ambao wenye magari mazuri kama gari nilokuwa nayo. Basi tuliposhuka watu waliendelea kunishangaa kwa jinsi tulivyokuwa, lakini sikushangazwa na ile mishangao yao. Kitu mawazo yangu yalikuwa tu katika kumpata Valentina. Tulinyosha moja kwa moja, nikaona apartment ndogo iliyokuwa mbele yetu. Allen aliniambia ndio hapa. Tuliingia moja kwa moja, nikamuuliza ni floor ya ngapi. Tulipanda na kuelekea katika floor ambayo aliishi Valentina. Mlangoni tulimkuta bodyguard ambaye alisimama kama mlinzi ambaye alitumwa na Allen. Basi tulimuuliza yuko wapi? Akatuambia yupo ndani, hajatoka nje siku tatu. Basi alifungua mlango, mlango ulikuwa uko wazi, tukaingia. Nilipoingia nilikutana na harufu ambayo ilikuwa ni ya chakula ambacho kimefunikwa kama kimeoza. Lakini hiyo haikuwa shida, shida yangu ilikuwa ni kumuona Valentina. Nilianza kutafuta chumba baada ya chumba, ndipo nilipofika chumba kimoja, nikaingia chumba ambacho kina baridi sana. Nikamkuta amejikunyata kama mtoto mchanga aliyezaliwa, aliyekuwa tumboni, akiwa amevaa jaketi lake, lakini lilionekana halikumsaidia, kulikuwa kuna baridi sana. Niliingia moja kwa moja na kuanza kumtoa nywele zake zilizokuwa zimelala usoni. Nilimkumbatia ili niweze kumuongeza joto langu. Nimeona usoni ana kovu, kovu ambalo linaonekana ni kubwa, lakini bado alikuwa ni mzuri kama nilivyomwacha. Nilimbeba haraka haraka. Bodyguard wangu na Allen walinishangaa sana wakitaka kuniambia wanisaidie, lakini sikujali kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mwenye pesa, lakini nilimjali sana Valentina. Nilitoka naye moja kwa moja kuelekea kwenye gari nikiwa nawaambia Allen pamoja na wenzake waweze kusafisha pale katika ile apartment aliyoishi. Mimi niliondoka moja kwa moja tukaingia kwenye gari na kumwaisha Katika hospitali ambayo ilikuwa karibu. Joto lake lilionekana liko chini sana, lakini kwa ule mkumbatio wangu niliweza kumuongezea joto, kitu ambacho kilimsaidia kidogo. Moja kwa moja tulipofika sehemu ya mapokezi tulipokelewa. Manesi walimchukua moja kwa moja na kumuingiza katika chumba maalum. Nilipokuwa nataka kuwafuata, walinizuia wakaniambia, "Samahani, tunaomba uishie hapo, ujaze taarifa za mgonjwa." Allen alijibu haraka haraka, tayari taarifa zimeshajazwa tayari. Kwa hivyo tulikaa pale tukisubiri kupewa matokeo ya nini ambacho Valentina alikuwa anasumbuliwa nacho, maana alikuwa amepoteza sana uzito mkubwa, alikuwa ni mwepesi sana, alikuwa tofauti kabisa na kipindi nilipomwacha. Tukiwa bado tunasubiri tuweze kupewa majibu kutoka kwa daktari, nilipata mawazo ya kwamba mama yangu alivyomfanyia vyote hivi. Nakumbuka Allen aliniambia kwamba alipewa pesa nyingi. Nikamuuliza alipewa shilingi ngapi? Allen alinitajia kiasi cha pesa, lakini kile kiasi niliona ni pesa kidogo sana kwa sababu sisi tulikuwa matajiri, na jinsi gani vile vitu ambavyo alikuwa navyo Valentina kabla hatujaoana pia vilikuwa ni vitu vya thamani. Kwa hivyo ilikuwa ni pesa kidogo sana ambayo alipatiwa ili aweze kuondoka katika ule mji. Niliumia sana, nikasema kwa nini mama yangu alimchukia sana? Kitu gani ambacho alimtenda katika maisha yake aweze kumchukia namna ile? Basi nikajiuliza kile kiasi kidogo kisingeweza hata kumsaidia katika maisha yake. Allen aliniambia alitumia kiasi cha pesa katika kumlipa yule nesi aliyeishi naye baada ya kutoka hospitali, kwa sababu aliishi pale nyumbani kwake bure, na alitumia pia kiasi hicho cha pesa katika kukarabati nyumba ambayo iliharibiwa na watu ambao walikuwa wanamfuatilia Valentina kwa ajili ya kumzuru. Kwa hivyo haikuwa ni pesa kubwa sana. Basi tuliendelea kukaa pale tuweze kusubiri majibu ya daktari. Basi daktari alirudi na kutuambia kwamba V anaendelea vizuri na ila sasa hivi amelala. Basi niliingia katika kile chumba nikakaa karibu naye, nilikaa pembeni yake na kumwangalia. Alikuwa na utulivu, amelala kama mtoto. Alikuwa bado ni mzuri japokuwa na mateso yote aliyopitia, pamoja na kovu lililokuwa usoni kwake. Ile kovu halikuwa ni kovu kubwa, lilikuwa kama mtu ambaye amechora tattoo kuanzia katika shavu lake kushuka katika joo lake la meno. Basi nilikaa pale, nilikuwa nimemshika mikono yake nikiwa nampa joto. Alionekana amelala kwa utulivu kabisa. Basi nienda kukaa pale niweze kumsubiri aweze kuamka. Allen alirudi usiku kuja kuniona. Aliniambia nataka kuongea na wewe. Basi tulitoka katika kile chumba ili tusiweze kumsumbua Valentina akiwa amelala. Nilimuuliza ni kitu gani, ni kitu cha muhimu? Aliniambia sio muhimu sana, hapana, ila natamani nikwambie. Basi aliendelea Allen akaniambia, yule mlinzi tuliyemkuta katika mlango wa Valentina ametuambia kwamba kuna nyumba ambayo V anapenda sana kuitembelea, ni nyumba ya watoto yatima. Wale watoto wapo kama 6 hivi, wanaishi na sister mmoja ambaye ni mzee. Huyu sister amekuwa akiokota watoto barabarani wakiwa wameachwa, wametelekezwa, hivyo akiwa amealia peke yake. Hivyo V alikuwa akienda pale katika kuwatembelea na kuwasaidia. Kila alipokuwa anawatembelea alicheza nao na alicheka nao, na saa nyingine alikuwa akilia sana. Kwa hivyo yule mlinzi alikuja kumtembelea V baada ya kutokumuona katika kile kituo kwa muda wa siku moja, mbili, tatu, kwa sababu haikuwa kawaida yake kabisa kupita hata siku moja bila kwenda kuona wale watoto. Na ndipo kumbe V alikuwa amepatwa na homa akiwa amejilalia ndani peke yake, na ndipo ile siku tulipomkuta akiwa amelala peke yake kitandani. Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika episode ijayo tuweze kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Asanteni sana kwa kusikiliza, karibuni sana.